I saying, brethren?
Sema nini wapendwa?
Your place of functionality is very important.
Mahali pako pa utendaji kazi ni pa maana sana.
And never joke around with your gift.
Na usiwahi cheza na kipawa chako.
A gift of a man brings him before great men.
Kipawa cha mtu humleta mbele ya watu wakuu.
It opens doors for him and bring him before great men.
Kinamfungulia milango na kinamleta mbele ya watu wakuu.
Your gift can take you to State House.
Kipawa chako kinaweza kukupeleka Ikulu.
It can take you to Norway and Sweden.
Kinaweza kupeleka Norway na Sweden.
It can take you all over the world.
Kinaweza kupeleka kote kote duniani.
Without a gift, where will you go?
Pasipo na kipawa utaenda wapi?
There are no doors for people without gifts.
Hakuna milango kwa ajili ya watu wasio na vipawa.
In fact, without a gift, you are an orphan.
Kwa kweli pasipo na kipawa wewe ni mtoto aliyefiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kipawa. In fact, if you have a gift, decorate it.
Kwa kabisa ukiwa na kipawa kitengeneze.
Decorate your gift.
Rembesha kipawa chako.
Don't joke with a gift.
Usicheze na kipawa.
A gift will make you a millionaire.
Kipawa kinaweza kufanya ukuwe milionea.
Look at young Nandi boys and girls.
Angalia hawa vijana wa Nandi, wale ni wabarubaru.
Because of the gift,
Kwa sababu ya kipawa wanaunda pesa.
they are making millions. A gift gives you favor before men.
Kipawa hukupatia kibali mbele ya wanadamu.
In fact, hata kama ujienda shuleni utaanza kuongea Kiingereza.
Katani wala asoma tola bolo lusungu.
You know what? You know what?
Ati wajua nini? Wajua nini?
Because of your gift.
Kwa sababu ya kipawa chako
Ambia jirani yako, do you have a gift? You need a gift in this life.
unahitaji kipawa katika maisha haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gifts are game changers.
Vipawa ni vinabadilisha maisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why if you have a gift, decorate it.
Ndio kwa sababu ukiwa na kipawa kirembeshe.
And it is a gift that brings service.
Ni kipawa ndicho huleta huduma.
Utafanya huduma namna gani na huna kipawa?
Nohole ndio burumishi no umaho kateshi wanwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Grace is given to us for the purpose of service.
Neema imepeanwa kwetu kwa ajili ya kusudi ya kutumika.
When you receive the grace upon your life, it's not to benefit you, but to benefit humanity.
Ukipokea neema juu ya maisha yako sio kufaidisha wewe, lakini kufaidisha wanadamu.
You have received that grace for the purpose of humanity.
Umepokea hiyo neema kwa kusudi ya wanadamu.
In fact, every blessing that God puts in our life
Kabisa kila baraka ambayo Mungu anaweka kwa maisha yetu
is supposed to turn around the lives of men.
inafaa kugeuza maisha ya wanadamu.
You don't receive a gift for your own personal gains.
Yaani hupokei kipawa kwa ajili ya faida zako kama mtu binafsi.
In fact, even if you are blessed with money, that money is of great use if it benefits the people around your life.
Kama umebarikiwa na pesa, hiyo pesa sio kwa ajili ya faida yako, ni ya msaada mkubwa kama inafaidi watu walio karibu na wewe.
God has blessed you that you become a blessing.
Mungu amekubariki ili ufanyike baraka.
God, you are alive so that you become a blessing.
Wewe uko hai ili ufanyike baraka.
God told Abraham,
Mungu alimwambia Abrahamu,
through you nations shall be blessed.
kupitia kwako mataifa yatabarikiwa.
Bwana asifiwe. The blessings in you must touch nations.
Baraka zilizo ndani mwako lazima ziguze mataifa.
If God raises you up in a family,
Mungu akikuinua katika familia,
then your brothers and sisters must benefit from your blessing.
basi ndugu zako na dada zako lazima wafaidike kutoka kwa baraka yako.
You can never leave behind a legacy when you don't touch lives.
Huwezi wahi wacha nyuma historia usipoguza maisha.
In fact, people who are still remembered today,
Kabisa watu ambao bado wanakumbukwa leo
they are remembered because of the lives they touched.
wanakumbukwa kwa sababu ya watu ambao.
Not buildings they left behind,
Sio majengo ambayo waliacha nyuma,
but the lives they touched.
watu ambao waliguza.
Is there any life you have touched in this generation?
Je, umewahi guza maisha gani katika kizazi hiki?
I tell pastors,
Mimi huambia wachungaji,
don't target people's pockets, target people's hearts.
usilenge mifuko ya watu, lenga mioyo ya watu.
Bwana asifiwe. How to get money in somebody's pocket? No, touch people's lives.
Ati jinsi ya kupata pesa kutoka kwa mifuko ya watu? Hapana, lenga mioyo ya watu.
Where the treasure is, is the heart.
Mahali dhamana ipo ni moyoni.
If somebody treasures you, it's very easy for you to bless him with money.
Kama mtu anakudhamini, ni rahisi sana kwako wewe kumbariki na pesa,
Because if you treasure me, getting what I have is not your problem.
kwa sababu ukinidhamini, kupata kile nilicho nacho sio shida.
So treasure people more than what they have.
Kwa hivyo dhamini watu, sio kile ambacho walicho nacho.
You value them more than what they have.
Dhamini watu kushinda kile ambacho walicho nacho.
But I have a problem with this entire generation.
Lakini nina shida na hiki kizazi cha nyakati za mwisho.
They value what you have more than your heart.
Wanadhamini kile ulicho nacho kushinda moyo wako.
That's the biggest problem.
Hiyo ndio shida kubwa sana.
No wonder today,
Hata hivyo leo
this was not in the ministry of Jesus.
hii haikukuwa katika huduma wa Yesu.
And pastors, if you don't book appointment, they cannot see you.
Ati wachungaji wasipotafuta nafasi kwanza hawawezi kukuona.
You book in advance.
Unatafuta nafasi mapema.
I went to preach to another pastor.
Nilienda kuhubiri kwa mchungaji mwingine,
And I believe I wanted to meet him.
na mwamini akataka kumwona.
Akamuuliza, do you know the order of this church?
Na mlema, unajua mwenye kanisa hili?
Do you know the order?
Je, unajua mpangilio wa hili kanisa?
You are supposed to book an appointment.
Unafaa kupanga nafasi mapema.
Now this pastor anascroll through simu hapa. Why don't you meet this mshiriki so that he may share what he has?
Nani mbona wewe kukutana na mshiriki uno ashiriki na wewe kile ambacho ako nacho?
And that's why I'm saying this is not a public service. It's a kingdom service.
Ndio kwa sababu nimesema hii sio utumishi wa umma, ni utumishi wa kifalme.
You know, order is there, but there are times we need to address emergency issues in the church.
Mpangilio uko, lakini kuna nyakati zingine tunafaa kukumbana na hali za dharura kanisani.
When you value people, they will begin to value you.
Ukidhamini watu wataanza kukudhamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, unadhamini watu ama unadhamini vitu ambao wanavyo? Yeah, there are people when they see you, they are looking for a way to touch your pocket.
Kuna watu wakikuona wanatazama vile wanaweza guza mfuko wako.
They even fake problems.
Wanatengeneza hata shida ambazo hazipo.
What is it?
Amen.
What am I saying?
Nasema nini?
Value people.
Dhamini watu.
When people see you value them, they will also begin to value you.
Watu wakikuona wadhamini. Pia wataanza kukudhamini.
When they are crying, you go there and reach them.
Wakati wanalia, enda pale na uwafikie.
Give them shoulders to cry upon.
Wapatie bega la kulilia juu.
When they are bereaved, you are there with them.
Wakati wana msiba uko pale nao.
That is the kingdom service we are talking about.
Hiyo ndio huduma ya ufalme ambayo tunaongea kuhusu.
So if they find a shoulder to cry upon, they will find a shoulder to bless.
Kwa hiyo wakipata bega la kulilia, basi watapata pia bega la kubariki. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So in kingdom service, you must be available.
Kwa hiyo katika huduma ya kifalme lazima upatikane.
You must be accessible.
Lazima uweze kufikiliwa.
In fact, to discipline somebody you serve well is very easy. To discipline and rebuke somebody you serve well is very easy.
Yaani kutia nidhamu na kukemea mtu ambaye unatumikia vizuri ni rahisi.
He knows you value him.
Anajua unamdhamini.
And when he digresses from the way, you rebuke him.
Na akipotoka kutoka kwa njia,
Just in line with the love you have demonstrated to him.
unamtia nidhamu ama unamkemea kulingana na ule upendo ambao unamuonyesha.
In Israel,
Katika Israeli
the shepherd had a staff and a rod.
mchungaji alikuwa na kijiti na fimbo.
Eh?
Alikuwa na fimbo na gogo.
Fimbo na gogo. The sheep that go astray,
Kondoo ambaye anapotoka
anachukua fimbo, anapiga mapua mpaka irudi kwa zingine.
abukula ilabushi atuyeza molukonyene paka likaluhe mukandi.
Bwana asifiwe. But a staff was meant to comfort those that had broken legs.
Lakini gogo ilikusudiwa kufariji wale ambao wamevunjika miguu.
Every person who wants to serve in the kingdom ministry must have a rod and a staff.
Kila mtu ambaye anataka kutumika katika huduma ya kifalme lazima akuwe na fimbo na gogo.
Even if you are so dear friend,
Hata kama ni rafiki wako wa karibu sana,
if you see him digressing,
ukiona anapotoka
you must take the rod.
lazima uchukue fimbo.
Mwambie ndugu, unatoka kwa njia.
More omwana eforulanga khunjira,
Hapana, rudi kwa njia.
tawe kalukha khunjira.
Don't console sin.
Usifariji dhambi.
Ambie ni ndani. Wakristo huwa wasaidiani.
Mubore bunono bwononi bakristo sibakhonyananga ta.
Hata mtu akienda kando namwambia sesera sasa.
Hata mundu nakorana mnamwambia hii tuongee chini chini, tusiongee kwa sauti.
Chini ya maji mnaua watu.
Chini ya maji mwira bantu mumalize.
And that's not the service you want to give to people.
Na hiyo sio huduma ambayo unafaa kupatia watu.
A true friend must stand up and say this is wrong.
Rafiki wa kweli lazima asimame na aseme hii ni mbaya.
Kama unapata that person, cleave to him.
Nonyola mundu nga noyo mukhayire khusa.
Bwana, you want to comfort sin.
Unataka kufariji dhambi.
Uipake mafuta ionekane kama ni urembo.
Mbobakhema obwononi mafura bulolokhane nga nobutswenukhu.
I love what Psalms 1, chapter 1, verse 2 and 3. What does it say? Can you read it? You must not contribute to any good to what you are doing in the kingdom.
Yaani kutembea tembea na watu wasio wa kiungu ambao hawawezi kuchangia lolote jema kulingana na mambo ya kifalme.
You must start, either you turn him to the kingdom or he turns you to the world.
Kuna uwezekano unaweza mgeuza yeye aingie katika ufalme ama yeye akugeuze urudi duniani.
Because hanging around with them without building their spiritual antenna, they will turn you to the world.
Manake kukaa nao pasipo kujenga misuli yao ya kiroho watakugeuza urudi kwa dunia.
People you hang around with must add some value.
Watu ambao unakaa nao lazima waongeze dhamana.
Somebody said, a friend can add,
Mtu alisema rafiki anaweza ongeza, azalishe ama atoe kile ulicho nacho.
multiply, or subtract what you have. Your friend, if they are subtracting
Rafiki zako kama ni wa kutoa kile ulicho nacho, basi hauwahitaji.
what you have, then you don't need them. Even if they are so-called the colleagues.
Hata kama wale ndio wale ambao wanaitwa wenyewe wa moyo,
Colleagues, professional colleagues.
basi marafiki wa kitaaluma
If they are not adding value, they are making even you to become even more religious than you have been.
kama hawaongezi dhamana, wanakufanya hata ukuwe mwanadini zaidi kushinda vile umekuwa awali.
Bwana asifiwe.
Amen.
So who is helping who?
Basi ni nani anasaidia nani?
Uliza jirani yako. Hao ndio wanakusaidianga ama wewe ndio unawasaidia?
Rebakho washo nibo bakhukhonyanga nomba ne ubakhonyanga.
The so-called professional colleagues.
Ati wanaitwa wale marafiki wa kitaaluma.
They're not adding anything to you.
Hawaongezi chochote kwako wewe,
They are making you even lose value.
wanakufanya hata upoteze udhamana.
Alafu you change the language.
Alafu unabadilisha lugha.
Vitu watu wanafanya pia unafanya.
Ati vindu vya bandu bakhola wesi okholakho,
Hata wakiongeapo pia unaongea.
ibalomaloma wesi olomalomakho,
So you look like them.
basi unafanana nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yet you are a servant.
Na wewe ni mtumishi.
Do you know you are a servant?
Je, wajua wewe ni mtumishi?
Shika mkono wa jirani yako muulize, wewe ni servant? Ama sio servant?
Naomba solu mtumishi tawe.
So we're supposed to shepherd who?
Ni nani anafaa kuchunga nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Women are people of influence.
Wanawake ni watu wa athari.
And that's why many people in churches are women, not men.
Ndio kwa sababu watu wengi kanisani ni wamama, sio wanaume.
A Shunammite woman
Mwanamke Mshunami alanga msata we.
anaita bwana yake. The man I see him passing around
Huyu mtu namuona akipita hapa kila siku, sio mtu wa kawaida.
is not an ordinary man. Let us build.
Wacha tumjengee.
Mwanamke akwambie mwanaume mwingine anapitanga hapo.
Yani mundu mukhasi akhubole mbu omusatsa undi aburangano,
Na huyu mwanaume tumjengee nyumba.
mbuno omusatsa uno khumumbashile inzu,
Tena anaendelea.
khandi atsilile,
Na tuweke kitanda ndani.
khandi khurekho mushitanda,
Then you move ahead to do that.
alafu unasonga mbele na unafanya hivyo.
Women are people of influence.
Wanawake ni watu walio na athari.
If a woman can convince her husband to do this,
Kama mwanamke anaweza shawishi mwanaume kufanya hivi,
anaweza shawishi bwana kuje kanisani.
anyala khutembelesya musatsa paka yetse mukanisa.
Bwana na anaweza kushawishi bwana atoke kanisani.
Amen. Khandi anyala khutembelesya musatsa paka yawuya mukanisa.
Because women are people of influence.
Manake wanawake ni watu walio na athari.
Bwana kama mama ameamua kitu anaweza kufanya.
Amen. Mundu mukhasi niyamua shindu anyala khukhola,
Na mama akikazana ni kitu amekazana.
khandi namala yarula barulile.
Unajaribu kusahau, unasema na ile kitu nilisema, ile kitu nilisema.
Otemakho ngu wibilila shindu shendabola shilya muse, eshindu shendabola shilya.
Tena unasahau. Yaani naona ni kama unasahau vitu ambavyo unasema.
Khandi notsia wibirira abola endi ngulolanga ngwibiriranga makhuwa kekhubolelanga omwana omurye wanje.
Bwana, because of power of influence.
Amen. Kwa sababu ya nguvu za kuathiri.
Mama, they are great people.
Wamama ni watu wakuu,
They are great people. We need them in our generation.
ni watu wakuu tunawahitaji katika kizazi chetu.
If any time a church becomes active, women are active.
Wakati wowote kanisa litasisimuka, wamama wamesisimuka.
They are told people somewhere,
Niambia watu mahali
it is wrong.
ni vibaya,
At wanawake, in the seminar of women, they are told how to keep, to cook food for their husband.
bali bandu bakhasi bisemina ya bakhasi babolelwa nga bakhoyele khuteshela basatsa babo fyakhulya.
Mtu ako 40 years, you are still teaching him to cook food.
Mundu miaka 40 oshili umwekesyanga khukarangira muse waye.
Bwana asifiwe.
Amen.
And how to keep a husband.
Bushingana bakhoyele khulera rupapa.
Hawa watu wamezeeka pamoja, you are still teaching them how to keep a husband.
Abandu bano bakhakofulila alala khandi oshili umwekesinja nga akhoyele khulera muse waye.
It means the message must change. Let us teach them how to serve God.
Inamaanisha ujumbe lazima ubadilike. Bekesye nga bakhoyele khurumikhira Nyasaye.
How these women can love God.
Hao wamama wanaweza kumpenda Mungu.
That is a message that will build women.
Huo ndio ujumbe ambao utajenga wamama.
Wenda ati sasa Wamama nataka kufundisha vile unaweza pika, urembeshe nyumba yako. Kama hajarembesha ni 50 years, atarembesha lini?
Lano wakhacha witika mukutano kwa wamama, ali wamama nyanga ino khwenya khwekenga khwitsa khulosinja tsinzu tsyefu nashili khulosya nali miaka 50 khwakholashi.
That is a message which is good but outdated.
Obo ni bujumbe bulayi lakini bwabura fise fyabwo
Wakofula.
wamezeeka.
May you be relevant now to women,
Ukuwe mtu ambaye unatoa kitu ambacho kinafaa kwa wamama,
that they may love their God and serve Him.
wakapende Mungu wao na kumtumikia.
When a woman loves God, he will love the husband.
Mwanamke akipenda Mungu atapenda mume wake.
If he's committed to the church, he will be committed to her marriage.
Kama anajitoa kwa kanisa atajitoa kwa ndoa yake.
Because the God in him, in her, will begin to direct her step.
Manake Mungu aliye ndani mwake ataanza kuelekeza hatua zake. Amina.
He who in us will help us to overcome the world.
Yeye aliye ndani mwetu atatusaidia kushinda ulimwengu. Amina.
What does it mean?
Amen.
When people are told how to love God, the church will be on fire.
Watu wakifundishwa jinsi ya kupenda Mungu, kanisa litakuwa kwa moto.
Look at the church of Macedonia.
Angalia kanisa la Macedonia
In 2 Corinthians chapter 8 verse 1.
katika Wakorintho wa pili 8:1.
This was a poor church,
Hili kanisa lilikuwa kanisa maskini, kanisa ambalo limechanganyikiwa,
a confused church. But when they loved God,
lakini walipompenda Mungu
they shook the servant of God called Apostle Paul.
walishtua mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Mtume Paulo.
You see, sometimes we direct people to know what they are supposed to do in the church.
Wakati mwingine tunaelekeza watu kujua kile ambacho wanafaa kufanya kanisani,
Just to develop the love for their God.
yaani kukuza tu upendo kwa ajili ya Mungu wao.
They will go beyond their poverty.
Wataenda zaidi ya umaskini wao.
But when people love God, poverty will not be in the church.
Kweli watu wakipenda Mungu, maskini hautakuwa kanisani.
Why?
Kwa nini?
You cannot serve God and God fail to bless you.
Huwezi bariki Mungu, huwezi tumikia Mungu na Mungu akose kukubariki.
As poor as the church mouse.
Bali numumana ninga imbeba yo mukanisa.
In fact, church za kanisa zimeanza kunona.
Kwanza
Because people are now realizing to serve God.
lele mibeba cho mukanisa cha khomera, kwa sababu watu wamejua jinsi ya kutumikia Mungu.
They will not withstand the fatness in the church.
Hawatasimama kinyume na unono wa kanisani.
Panya gani itakula mafuta iko kanisani na iishi, itakufa. Hujasema?
Beba shina.
What am I saying, brethren?
Nasema nini wapendwa?
The love of God transcends all things.
Upendo wa Mungu unapita vitu vyote. Amen.
When the people begin to love God, things begin to change in their life.
Watu wakianza kupenda Mungu, vitu vinaanza kubadilika katika maisha yao.
So briefly, let me introduce this, what I read in the beginning, and then I continue next time.
Kwa hivyo, kwa ufupi, wacha nitangulize kile ambacho nilisoma tulipoanza, alafu nitaendelea wakati ujao.
I wanted you to get this before I come back. Exodus chapter 23, verse 25 to 25 to 27.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi 27.
You better understand this.
Afadhali uelewe hili.
What is he saying, Exodus chapter 23?
Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi 27. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Underline the word you will serve God. All these things that follow, they are following service.
Yaani wekea mkazo neno kutumika. Hivi vitu vyote vinafata utumishi.
Don't focus on what are coming. Focus on where you are beginning.
Usitazamie vitu ambavyo vinakuja, tazamia mahali ambapo unaanzia.
We move from known to unknown.
Tunatembea kutoka kwa yale ambayo tumejua, tunaenda kwa yale ambayo hatujui.
If you serve God, what happens?
Kama unatumikia Mungu, nini kitatendeka?
Serving God is entering a covenant with Him.
Kutumikia Mungu ni kuingia katika agano na yeye.
You are committing yourself to serve Him.
Unajitoa mwenyewe kumtumikia.
And you are saying, after I have served you,
Na unasema nikisha kutumikia,
I want to see your faithfulness.
nataka kuona uaminifu wako.
Let God jump out of the Bible pages
Wacha Mungu atoke katika kurasa za Biblia
and fulfill what he has spoken in his word.
na atimize yale ambayo amesema katika neno lake,
That when you begin to serve him,
ya kwamba ukianza kumtumikia
he will bless your bread and your water.
atabariki mkate wako na maji yako.
Whatever is blessed increases.
Chochote ambacho kimebarikiwa huzidika.
God will multiply your bread and your water
Mungu atazalisha mkate wako na maji yako
because of your service.
kwa sababu ya kumtumikia.
And that's why I'm saying, when we begin to serve God, poverty must just pack and leave.
Ndio kwa sababu nasema tukianza kumtumikia Mungu, umaskini lazima ufunge virago na uondoke.
It comes to its expiry period in our life.
Inafika wakati wake wa kuisha katika maisha yetu.
In fact, service is a key that unlocks every potential which is in us.
Kwa kweli kutumika ndio ufunguo ambao unafungua kila uwezo ambao uko ndani mwetu.
You enter covenant to serve God,
Unaingia katika agano na kumtumikia Mungu,
and God fails to add value in your life.
na Mungu akose kuongeza dhamana kwa maisha yako.
People who served God in the Bible days,
Watu ambao walitumikia Mungu katika nyakati za Biblia
they transited from poverty to riches.
walisonga kutoka kwa umaskini wakaenda kwa utajiri.
Abraham, a pauper,
Abrahamu ambaye alikuwa maskini,
a man without a destiny,
mtu asiyekuwa na hatima,
walking around with an old woman
akitembea na mwanamke mzee ambaye aliitwa Sarai,
called Sarah. When he began to leave the moon god
alipoacha kuabudu mwezi
and began to worship the true God,
na akaanza kuabudu Mungu wa kweli,
he was translated from poverty to riches.
aligeuzwa kutoka kwa umaskini akaingia kwa utajiri,
That even nobody, when he was leaving the land of Ur,
ya kwamba hata hakuna yoyote wakati alikuwa anatoka katika nchi ya Ur
could bother to ask him where he was going.
angewahi jaribu kumuuliza anaenda wapi.
Because he was a poor man without a destiny and direction.
Manake alikuwa mtu maskini asiye na hatima na mwelekeo.
When he was leaving, nobody bothered.
Wakati alitoka hakuna mtu alishughulika.
Wewe unatoka kwa boma yako na hakuna mtu anakuuliza unaenda wapi.
Olamwitala wana mao kureba mambo otiaena.
Because they are unmoved, they are not disturbed by your movement.
Manake hawashituliwi wala hawatishwi na kutoka kwako.
He was only followed by Lut.
Alifuatwa tu na Lutu peke yake.
And the Bible continues to say
Na Biblia inaendelea kusema
that if, as they walked with God,
walipotembea na Mungu,
that the blessings of Abraham began to spill over to Lut.
ya kwamba baraka za Abrahamu lianza kumwagika kumfikia Lutu.
When you associate yourself with the blessed people, you also become blessed.
Ukihusiana na watu ambao wamebarikiwa, pia wewe unabarikiwa.
The blessing that they carry and the anointing will spill over your life.
Amina. Baraka ambazo wanabeba na upako itamwagika kwa maisha yako.
It's called the blessing of association.
Zinaitwa baraka za mahusiano.
Let me tell you, brethren, your destiny will change by your service.
Wacha niwaambie wapendwa, hatima yako itabadilika kwa huduma yako.
Don't come as an observer in the church.
Usikuje kama mtazamaji kanisani, kuja kama mtumishi.
Come as a servant. Position yourself to serve.
Jiweke sawasawa kutumika. Amina.
And the blessing, in fact, you can begin to attract blessing when you attract God in your life.
Kwa kweli unaanza kuvutia baraka wakati unavutia Mungu katika maisha yako.
When you welcome God in your life,
Ukikaribisha Mungu katika maisha yako, unakaribisha kila kitu katika maisha yako.
you welcome everything in your life.
Amen.
God says in the book of Psalms,
Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi, maandikwa na Daudi,
written by David, who will bring me in a fortified city?
ni nani atakayenikaribisha katika mji ambaye umefungwa?
It means if you don't welcome God, he will not come.
Inamaanisha usipomkaribisha Mungu hawezi kuja.
Kama hutaki kukaribisha Mungu atakuangalia tu, lakini siku ile utamkaribisha atakuja.
Wale nyakwinjisia Nyasaye te alakhulengakhosa, lakini nyanga ya walimwinjisia yaletsa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number two, let me share just number two at time go.
Kitu cha pili, wacha nishiriki tu cha pili, wakati wetu umeisha.
What will he do?
Atafanya nini?
Number two, verse 25.
Kitu cha pili, mstari wa 25.
And then we wind up from there.
Alafu tunamalizia pale. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Number two.